Naitwa Josephina Elia, natoka Buguruni.
Ndio, karibu.
Nilikuja wiki iliyopita ile. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kwanza nilipofika nikamuona, nikasema da, mchungaji ndo anafanya mambo makubwa kama hivi naposikia redioni. Alafu na rafiki yangu tena aliniambia, akaniambia twende, nikaja. Sasa nilikuwa nasumbuliwa sana na kiuno na mgongo.
Wewe shida ilikuwa ni kiuno na mgongo.
Kiuno, mgongo. Ndiyo baba.
Vilikusumbua kwa muda gani toka
Miaka 3 toka nakufa mume wangu nasumbuliwa.
mume wako amefariki? Wewe ndio ukaanza kupata shida ya kiuno na mgongo.
Ndiyo. Mgongo na kiuno miaka yote unanisumbua. Nikikaa chini mimi siwezi kuinuka, yaani nitembee hivi. Lazima nitaenda hivi, alafu baada ya dakika 5 mimi ndo nakaa sawa.
Yaani ngoja kwanza. Kwani umekaa chini ukiinuka?
Ndiyo. Nikiinuka siwezi kuinuka moja kwa moja. Lazima niiname.
Unainama hivi.
Ehe.
Alafu ndo unatembea.
Ndo natembea kidogo, baadaye ndo nainuka.
Kwa nini ulikuwa unafanya hivi?
Mgongo ulikuwa nyuma. Sasa nilipofika hapa nilikuwa nashindwa kabisa kusimama, nikakaa nje. Ulipoanza maombi sikujielewa baba. Nikakuta kama naishiwa nguvu. Kilichoendelea sikujua, ila nikakuta nimeanguka ti.
Ila
Yaani sikujua kabisa kilichoendelea baada ya hapo.
mimi naomba huko kule ukaisikia kama umeishiwa nguvu.
Ndio nikaanguka kule. Baada ya hapo nikaja nikalala hapo. Sasa ufahamu niliponijia, nikajikuta nimelala hapo.
Kwa hiyo unakuja kujikuta upo hapa.
Ndio. Nikarudi kukaa. Nikamwambia, kwani nini kimetokea? Akaniambia, wewe, mchungaji alikuwa anasema nyoka, una nyoka, ulikuwa unarudi kinyume nyume hivi. Nikamwambia hiyo nguvu imetoka wapi? Mimi mwili wangu hauna nguvu mbona? Sasa toka siku ile baba, yaani muda ule ule sina maumivu, maana nilifanya mazoezi pale pale. Nikafanya hivi pale pale nilipokaa nakuta niko mzima.
Pale pale kabisa. Tumbo safi.
Tumbo safi.
Na mgongo.
Nikamwambia Masiza, mbona mimi kiuno kimerudi kama cha mtoto mdogo vipi? Namshukuru Mungu sana sana anayemtumia Nabii Chris, mimi nimerudi upya.